Kikosi kama cha Young Africans
Yeah.
umeona sasa hivi kimerudi kwenye wimbi la ushindi.
Yeah.
Hawana Chama, hawana Kouassi Attohoula Yao, hawana Diara, hawana Max.
Wala Max. Yeah.
Sio, unanielewa? Lakini unaona namna ambavyo kumekuwa kuna mwendelezo mzuri. Kina Baleke pia wamekuwa wachezi kwenye timu.
Hivi bado yupo bado.
Yeah.
Bado yupo, hatujatangaziwa kama ameondoka. So kuna sehemu ukijaribu kutazama you notice kwamba kuna ukwasi bado upo ndani ya hii timu. Wanachotakiwa ni kwenda kufanya replacements kwenye baadhi ya maeneo ambayo hawakuyafanyia replacement kwenye dirisha kubwa. Mathalan, kama kuna mtu atakuwa anaondoka labda kwenye eneo la ushambuliaji, maanake utafikiria kuona namna gani unaweza kuongeza nguvu.
Kuongeza mtu.
Kwenye eneo la ulinzi hasa walinzi wa kati, Yanga walikuja wakiwa short. Walikuja na walinzi watatu tu wakati msimu unaanza. Ni sehemu ambayo inawalazimu kwenda kupata mtu mwingine ili yasitokee kama iliyotokea kwenye mechi dhidi ya Tabora kwamba mnaanza mchezo ukiwa na kiungo mkabaji ambaye una muimprovise aje acheze kwenye eneo la ulinzi, anapata majeraha, unamshusha tena mtu mwingine ambaye hatujawahi kumshuhudia akihudumu kwenye hiyo role, kwa maana ya Khalid Aucho, sio?
Yeah. Beki ya kati. Yeah. Yeah.
Yasitokee tena yale ambayo tuliyaona kwa mtu kama Nkane kutumika kwenye eneo la right back na lilienda kuwapa effect kwenye. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ndivyo ambavyo mnapaswa kuvitazama sana kwenye wakati huu, wapi zaidi mna mapungufu, na mtu ambaye anaingia wakati mwingine anaweza asiwe zaidi mtu ambaye anakuja kuwa starter rather than anakuja kuadapt, na ndicho ambacho tulikiona siku za nyuma kwa mtu kama Bacca. Alikuja Yanga akiwa hana nafasi mbele ya Mwamnyeto na Dickson Job, lakini matatizo ambayo Yanga walikuwa nayo hasa kwenye tunasema LCB, left center back, mtu ambaye ana uwezo wa kutumia mguu wa kushoto kwenye wale walinzi wawili wa kati, ndio uliona anaingia kwenye kikosi kirahisi kwa sababu yeye ni both fitted, anatumia mguu wa kulia, anatumia mguu wa kushoto.
Dickson Job. Wale walinzi wa
Na mwanzoni kama unakumbuka, ni Yanga ambao walikuwa wanamtumia zaidi Mwamnyeto kwenye ule upande wa kushoto wakiwa akicheza kama beki ya kati, kwa maana ya upande wa kwenye beki ya kati hapo, upande wa kulia atacheza Dickson Job, upande wa kushoto atacheza Mwamnyeto. Lakini Mwamnyeto ambaye hakuwa ana uwezo wa kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo wakati mwingine kuna makosa yalikuwa yakifanyika sana. Alivyokuja Bacca akaweza kuimprovise na umekuwa ukiona kile ambacho anakifanya kwenye nafasi hiyo.
Okay. Bwana.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.